Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imesema imekuwa ikipata hasara ya fedha kutokana na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu ambao walipewa mabanda ya biashara katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo kupangisha watu wengine na kuchukua kodi tofauti na makubaliano baina yao na manispaa. Msimamizi wa mabanda ya biashara kutoka manispaa ya Kinondoni Bwana Dismas Hafidhi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la ukaguzi wa mabanda ya biashara lililofanyika katika soko la Makumbusho jijini humo.
Kasoro tulizobaini hasa kwenye haya maeneo ya serikali, watu walikuwa wanajinufaisha, wanakodishia watu pesa, wanaweka mifukoni na serikali hainufaiki na kitu chochote.
Baada ya kulibaini hilo, mmechukua hatua gani sasa?
Tumechukua hatua ya kuzitambua na kujua nani anafanya biashara pale na kuwapa mikataba moja kwa moja wale wafanyabiashara wanaofanya hizo sehemu.
Nao baadhi ya wafanyabiashara katika soko hilo la Makumbusho ambao wanamiliki mabanda ya biashara wamelalamikia kutokuwepo kwa uwiano sawa wa ulipaji wa ushuru wa serikali na kuomba wafanyiwe upya tathmini ya aina ya biashara wanazofanya ili waweze kupangiwa upya viwango vya ushuru.
Hili zoezi hatujalipokea vizuri kwa sababu kwanza bei zimeanzia kuanzia shilingi 80,000. Kuna wengine wamekadiria shilingi 80,000 na wengine mpaka shilingi 30,000. Yaani kuna 80, kuna 60, kuna 70, kuna 50, kuna 40 mpaka 30. Na unakuta biashara ile ni kwenye, yaani bei zile ni kwenye laini moja. Unapoenda laini ile pale watu wametofautishana.
Sisi la kwanza ni kodi kama hivyo unavyoliona. Utendaji wa kibiashara kwanza kwetu sisi bado ni mgumu. Riziki ngumu sana kuipata biashara, utendaji kwanza wenyewe manispaa sisi biashara ni ngumu sana brother. Pamoja tunalipa kodi ya serikali. Umeona? Lakini hapo hapo bado sisi serikali haitaki kututambua, bado inatuongezea kodi ni nyingi.